Maandiko yameandikwa juu ya hili kusudi muweze kulielewa. Namna gani ambavyo mwanamke atakiwa kujifunza kwa utulivu, kanisa itakiwa lijifunze kwa utulivu, sio kwa namna ya kisasa. Kanisa linajipamba, linajitahidi kwa namna ya kisasa kuwa la kisasa. Kumbuka Biblia inasema kwamba katika Waebrania anasema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Injili ile ile ya mitume, injili ile ile ya manabii kule nyuma, ndiyo ile ile ya kina Yeremia, kamwe haitabadilika. Injili ya mitume haitabadilika. Ninyi mtabadilika, lakini sisi tutaihubiri injili iliyo hai, maana ninyi mnaiacha na ole unakuja juu yenu. Kuna wakati mtalia, na ndipo mtakapoielewa maana ya neno hili ambalo Bwana alisema juu ya wana wali watano wenye busara na watano wasiokuwa na busara ambao hawakuchukua mafuta katika taa zao. Sikiliza, Biblia ndio imezungumza hivyo. Kwa hiyo Biblia imetoa mwongozo namna gani kanisa linatakiwa kuwa, Namna gani ambacho kanisa linatakiwa likifanye, mwanamke awe kwa namna gani, Na limetoa mwongozo wa kile wanachosema kwamba sio dhambi. Biblia imezungumza kile wanachosema kwamba sio dhambi, Biblia imesema ni dhambi. Wahubiri wanahubiri kwamba sio dhambi, na huku Biblia imesema ni dhambi. Ole wenu ninyi wapotoshaji, maana Bwana amesema juu yenu. Huku Biblia inasema ni kosa. Tazama, Laodikia mkuu anapomtupa nje neno au Yesu Kristo, ni kile tu ilichosema Ufunuo 3 kulihusu. Sasa tazama, anaporudi tena Yesu anabisha, mtu akisikia sauti. Unaona, yeye anarudi tu na anabisha, anasema mtu akisikia sauti. Mtu akiifanyaje? Mtu akisikia sauti, yeye anabisha mlangoni. Wao tazama, wanapingana na neno la Bwana. Laodikia inapingana na neno, maana ni ya kisasa. Ndipo husema tu tunaenda na wakati, yale mambo ya kale yamepita. Tazama, unabii unatimia juu ya Laodikia. Sasa Yesu alisema wao wangerudi kule tu. Yesu alisema wao wangerudi kule tu, lazima wangerudi kule, maana imesema. Unaposoma kitabu cha Luka Mtakatifu pale 22 mstari wa 17, Biblia imesema kwamba wao wangerudi kule, kama Biblia ilivyosema pale mstari wa 26 imesema Luka, wao wangerudi kule nyuma, na ndicho walichofanya kanisa la sasa. Wamerudi tu kule, wamefanana na wana wa wanadamu, wamefanana na wana wa Mungu wale waliofanya maovu kule, mpaka Mungu kafika wakati akaamua akawatupilia mbali, akaamua kuwaangamiza, isipokuwa Nuhu aliyopata neema machoni pa Bwana. Na hii itakuwa hivi kwa yeyote atakayelikiri neno la Mungu, injili iliyo hai na kuisikiliza na kuipokea, huyo ndiye atakayemlisi Mungu, ndiye atakayeona ufalme wa Mungu. Kila aliyekataa injili ya Nuhu wakati ule aliangamia, na ndivyo itakavyokuwa sasa. Utakapoikataa injili iliyo hai utaangamia. Maana Biblia inasema kwamba lazima kanisa la sasa halina budi kurudi kule tu, maana ndivyo jinsi ilivyo Laodikia. Wale watu wa Nuhu walichofanya ndicho wao wangefanya tu wakati huu wa sasa. Maana ni vipofu, viongozi wao waliwapotosha. Walikuwa ni wapotoshaji wakubwa waliokomaa sana katika neno. Walikuwa ni viongozi ambao ni wakubwa, walikuwa na hekima, walikuwa na theolojia ya Biblia, na walikuwa ni wapotoshaji wakuu waliokomaa sana katika upotoshaji huo. Hata usiweze kuwatambua. Ona siku zote Neno hulipinga, maana ndicho walicho. Siku zote wamekuwa wakilipinga neno la Mungu, ndicho walicho. Kwani walifanyaje wakati wa Kristo? Walilipinga neno la Mungu. Kina Anania wanawakamata kina Petro, baada ya kina Petro kufanya miujiza, baada ya kumwombea yule mtu akawa amepona, wakawakamata. Na wanataka kuwahukumu kwa sababu ya kwamba wanaitumia jina la Yesu. Walikuwa ni wapotoshaji wakubwa. Kwani wale watu walikuwa hawakuisoma Biblia? Walikuwa na theolojia ya Biblia, walikuwa wanaifahamu Torati vizuri. Ndivyo jinsi ilivyokuwa. Lakini tazama, walikuwa ni vipofu, vipofu, vipofu waliopitiliza, maana walikuwa ni wapotoshaji wakubwa, Biblia imewazungumza. Ndivyo jinsi ulivyo leo. Ni mchungaji, unajua jinsi unavyopotosha watu wa Mungu. Ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mwimbaji, unaiga namna ya kidunia. Ni mwanamke, unavaa suruali, unaingia kanisani. Biblia imezuia. Nakupa pole, badilika. Usipobadilika, hukumu inakuja juu yako, wala hautaiona mbingu ya Baba.
Hautaiona, asema Bwana wa majeshi. Nakwambia hutaiona. Ni Biblia imesema. Sikiliza. Ndiyo. Lakini Roho yeye amekuwa mkiwa mno. Roho wa Mungu amekuwa mkiwa mno, kama alivyoumia wakati wa kanisa la kwanza, wakati wa Nuhu Bwana alivyoumia, ndivyo ilivyo, amekuwa mkiwa mno. Wamemfukuza kwake walio wageni, wamemtoa kwake. Tazama, Biblia ilisema msifanye mioyo yenu kuwa migumu pale mwisikiapo sauti yake ikiita kwa upole, bali mfanye haraka kumkaribisha. Msifanye mioyo yenu kuwa migumu pale unapoisikia sauti yake inapoita, bali mfanye haraka kumkaribisha. Biblia imesema katika Waebrania 3 mstari wa 15. Nitawasomea. Nitasoma kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 15, tutaona Biblia inavyosema. Kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 15. Waebrania 3 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba maandiko yanasema Biblia inasema kwamba hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Kule nyuma ilivyokuwa, Bwana alikasirika, ilivyonenwa na ninavyolinena neno hili, usiufanye mgumu moyo wako kumsikiliza Roho Mtakatifu na kuirejea kweli halisi ya Biblia na kutubu na kumwambia Bwana, kikweli nimekosa, naomba unirehemu, Bwana nisamehe. Ndivyo maandiko yalivyosema. Sikiliza, unaona, tazama, yeye anatoa maelekezo kwa upendo tu, huku akiwa nje anatupenda, hataki kitu kiende ovyo humo ndani, ijapokuwa mmemfungia nje. Ona Petro anachosema. Yeye anatoa maelekezo, anatupenda. Kanisa limemtupa nje, lakini bado Bwana anatupenda. Tazama tu kile ambacho mtumishi wa Mungu alikisema, yule nabii, yule mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Nitasoma katika nyaraka za Petro. Biblia imezungumza wazi. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyo usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Jiulize wewe mwanamke, Biblia imezungumza juu yako, unafanya hivyo kama Biblia ilivyosema? Kanisa, unafanya hivyo? Je, ni mara ngapi umemkosea Mungu? Ndugu yangu, pengine ni kwa sababu ya mafundisho unaofundishwa kanisani, au pengine watumishi wa Mungu hawakufundishi hili. Watumishi wa Mungu wanafundisha injili ambayo haiokoi, wameacha injili iliyo halisi, wanafundisha modern gospel. Pole, nakupa pole, lakini bado wakati unao. Ndio maana Bwana akaamua kuleta ufunuo huu wa kanisa, ulielewe kanisa liko katika wakati gani. Maana Biblia inasema ukitaka kujua hali ya kanisa, mtazame mwanamke. Mwanamke anajipodoa, mwanamke anavaa suruali. Kanisa limekuwa la kisasa, limeingiza vitu vya ajabu visivyofaa. Mungu anachukizwa navyo. Ndivyo kanisa la wakati ule wa Nuhu lilivyofanya, na Bwana akaamua kuwafutilia mbali, na ndivyo atakavyowafutilia mbali, ndivyo atakavyowafutilia mbali. Sasa tazama, hata Biblia ilisema juu ya wale walivyoenenda sawa, lakini tazama alichosema Bwana juu ya binti Sayuni walichofanya ndicho kanisa la sasa linachofanya. Maana Sayuni maana yake ni mji wa ibada, mahali ambapo mababa walikuwa wakimwabudu Mungu, Mahali ambapo mababa walikuwa wakimwabudu Mungu wakati ule. Sayuni ya leo sio kanisa. Tazama wao wanachofanya, maana ni chukizo, Bwana anachukia. Tazama Sayuni ya leo inachofanya ni chukizo, Bwana anachukia. Ukisoma kitabu cha nabii Isaya 3 mstari wa 16 hadi wa 24, kitabu kimezungumza, Biblia imezungumza juu ya hilo.
Kitabu cha Nabii Isaya 3 mstari wa 16 hadi wa 24. Nitasoma haraka haraka. Biblia imesema katika kitabu cha Nabii Isaya, tusome maandiko kusudi tuyaelewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio maarifa ya kidunia, ni neno la Mungu. Ni kwa sababu kanisa la leo watu wamekuwa wavivu, hawataki kulisoma neno la Mungu. Sikiliza, Biblia imesema mstari wa 16, Isaya 3 mstari wa 16 hadi 24, maandiko yanasema, Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na pete na pete na azama na shairi na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Ndio, si unajijua unatembea na kioo kidogo ndani ya mkoba wako. Itafika wakati Bwana ataviondoa. Ndivyo maandiko yalivyosema. Mstari wa 24 anasema, hata itakuwa ya kuwa baada ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na baada ya mishipi kamba, na baada, anasema, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya gunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Mtaangamizwa, asema Bwana. Sayuni, kanisa, hebu rudi nyuma, mtafakari Mungu, soma neno, elewa ni wakati gani ulioko. Ndugu yangu, ulielewe neno. Usikubali kupotoshwa na hao wapotoshaji wakubwa. Kumbuka siku ile itakapofika utahukumiwa wewe kama wewe peke yako, wala hutahukumiwa na mchungaji wako.